Dynamo anasema yeye ndio sasa ameingia Yanga rasmi, lakini Dynamo anajiita Simba. Hivi vipi wewe Simba alafu ingia waseme eti wewe umekuwa shabiki wa Yanga rasmi eh? Alafu Dynamo ina mpira wapi na wapi? Sema unatafuta tension ya kuzungumzia ameingia Yanga, ameingia Yanga. Wewe unajua mambo ya mpira wewe. Wajiita Simba. Alafu ukiingia watu wa Yanga Simba, Simba, Simba. Hapo sasa unakuwa unashabikia Simba sasa. Dynamo kafeli maisha, kafeli mziki, mziki kapotea. Alafu anasema kwamba eti yeye ameingia Yanga. Ukafanya nini Yanga? Unaweza unaijua Yanga wewe, unajua mambo ya mpira wewe. Eh? Mtu shabiki wa mpira kweli hawezi ama timu yake alafu akaenda kwenye timu nyingine. Hata siku moja shabiki wa mpira kweli anayeupenda mpira na anajua mpira hawezi ama timu yake hata siku moja. Eti nimehama leo nimekuwa Yanga rasmi. Utakuwa shabiki wa mpira. Sasa ukiwa Yanga ndio yani sasa wewe nachowaambia watu wa Yanga, kama ulivyoenda kupiga picha na Raila Amolo Odinga akaukosa urais, sasa msimu ujao Yanga watafeli, hawatapata kombe, watakuwa nafungwa sana kwa sababu yako. Hayo ndio maneno yangu Dynamo. Wewe kazi yako ni kuwashusha watu, ukipiga nao picha wanapotea. Yanga inapotea sasa. Lakini kwa kitendo kilichotokea juzi, kwa kitendo kilichotokea juzi, Dynamo kwenda kuperform Jangwani wakati wenzake wakina Burna Boy wana perform UEFA huko Ulaya, wazungu wamejaa hivi, yeye amekunywa pombe za saa 6 saa 7 mchana kalewa ndi, anasema eti mimi Yanga, we Yanga, we Yanga, wajua we Yanga we. Eh? Wewe julia wapi we Yanga? Eti mimi Yanga. Eh? Watu wana perform UEFA huko Ulaya. Wewe unang'ania mimi Yanga. Au uwe Yanga usiwe Yanga, nani ana habari na wewe? Unakunywa pombe za stress, pombe za saa 5 mchana, saa 5 asubuhi, saa 6, saa 7. Umelewa nini? Mwisho wa siku umevua nguo zote, umebaki na kichupi. Tembea unayumba barabarani saa 7 mchana, mtoto wa kiume. Eti mimi Yanga. Unaongea mimi Yanga tena unaitamka Yanga umelewa. Na nyinyi Yanga leo mnaangalia watu wa kuwachukua, mnajidhalilisha, mnajishushia heshima. Mtu mmemchukua mtu kalewa ndwi, mimi Yanga. Chukueni kina Burna Boy waje perform hapa. Unachukua watu walioishiwa. Watu ambao hawana mbele wala nyuma. Chukiranga naye naona yamemfika. Chukiranga amemfika. Sasa kaenda kupasua Baba TV masaa ya watu huko, ameambiwa alipwe. Ameambiwa alipe. Ameambiwa avilipe hivyo vitu. Swali linakuja, kama kweli Dynamo alikuwa akikupenda, maneno yangu ya siku zote, kama kweli Dynamo alikuwa anakupenda, anakupenda kweli, kwa nini asichukue dhamana kusema kwamba huyu ni mpenzi wangu, kafanya hivi kwa hasira, kwa sababu nimemchiti, nimemkosea, kakasirika, ngoja nitavilipa, si mpenzi wangu ndo karibu bwana, ngoja vilipe. Haya, unalipishwa wewe mtoto wa kike. Wewe ndio maana siku zote tunasema wewe ndio unalazimisha mapenzi. Wewe ndio unalazimisha mapenzi, wewe ndio unalazimisha upendwe. Dynamo hana habari na wewe. Huu ndio ukweli. Sasa nachokuambia sasa, utalipishwa, faini zimeshaanza sasa. Utalipishwa, utapigishwa faini na mikataba uliosaini, utaondoka hapo huna hata tairi la baiskeli, acha la gari, tairi la baiskeli utakuwa huna. Kwa sababu mapenzi yataisha, mapenzi kutakuwa hakuna. Utanuna, utakasirika, utafanya kazi kwa shingo upande, utafanya umenuna. Mwisho wa siku utakaa tu pale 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 pale, sijui mnaita nini, fotokopini, utakata huna mbele wala nyuma. Watu wanaendelea kukata. Ukifanya show watakata, usipofanya show watakata. Utaondoka pale na tairi la baisikeli mama. Huo ndio ukweli. Dynamo kashakula utamu na unaanza kulipa hela sasa. Nalazimisha mapenzi na watu ambao muwezi. Cha pombe kalewa saa 6. Eti mi Yanga. Haya, we Yanga, uwe Yanga itakuwa nini? Mwenzio sasa hivi yuko Australia, ameenda Marekani, ameenda Australia. Harmonize anapiga mpunga kufa mtu. Alafu muone Harmonize alivyo na hili sasa. Anavyopendeza, ngozi inavutia. Wewe umekunja maana uso, minywele michafu, umevaa kibok kichupi hata ndani hamna. Alafu anasema mi Yanga. Au ndio uliosema ile kauli ya mi Yanga.
Dynamo kwishne, hakuna mziki kwa Dynamo. Kwa hiyo najua hizo pombe unazokunywa ni stress. Ni stress kwamba mziki umeshuka. Hata kolabo pia, anayetaka kwenda kufanya kolabo na wewe atakuwa hakujui vizuri. Kolabo hupati. Huo ndio kweli Dynamo umekwisha. Mi Yanga, utakuwa Yanga we. Dynamo anasema yeye ndio sasa ameingia Yanga rasmi. Lakini Dynamo anajiita Simba. Hivi vipi wewe Simba alafu ingia waseme eti wewe umekuwa shabiki wa Yanga rasmi? Eh? Alafu Dynamo ina mpira wapi na wapi? Sema unatafuta tension ya kuzungumzia ameingia Yanga, ameingia Yanga. Wewe unajua mambo ya mpira wewe. Wajiita Simba. Alafu ukiingia watu wa Yanga Simba, Simba, Simba. Hapo sasa unakuwa unashabikia Simba sasa. Dynamo kafeli maisha, kafeli mziki, mziki kapotea. Alafu anasema kwamba eti yeye ameingia Yanga. Ukafanya nini Yanga? Unaweza unajua Yanga, wewe unajua mambo ya mpira wewe. Eh? Mtu shabiki wa mpira kweli hawezi ama timu yake alafu akaenda kwenye timu nyingine. Hata siku moja shabiki wa mpira kweli anayeupenda mpira na anajua mpira hawezi ama timu yake hata siku moja. Eti nimehama leo nimekuwa Yanga rasmi. Utakuwa shabiki wa mpira. Sasa ukiwa Yanga ndio yani sasa wewe nachowaambia watu wa Yanga, kama ulivyoenda kupiga picha na Raila Amolo Odinga akaukosa urais, sasa msimu ujao Yanga watafeli, hawatapata kombe, watakuwa nafunga sana kwa sababu yako. Hayo ndio maneno yangu Dynamo. Wewe kazi yako ni kuwashusha watu, ukipiga nao picha wanapotea. Yanga inapotea sasa. Lakini kwa kitendo kilichotokea juzi, kwa kitendo kilichotokea juzi, Dynamo kwenda kuperform Jangwani wakati wenzake wakina Burna Boy wana perform UEFA huko Ulaya, wazungu wamejaa hivi, yeye amekunywa pombe za saa 6 saa 7 mchana kalewa ndi, anasema eti mimi Yanga, we Yanga, we Yanga, wajua we Yanga we. Eh? Wewe julia wapi Yanga? Eti mimi Yanga. Eh? Watu wana perform UEFA huko Ulaya. Wewe unang'ania mimi Yanga. Au uwe Yanga usiwe Yanga, nani ana habari na wewe? Unakunywa pombe za stress, pombe za saa 5 mchana, saa 5 asubuhi, saa 6, saa 7. Umelewa ndi? Mwisho wa siku umevua nguo zote umebaki na kichupi. Tembea unayumba barabarani saa 7 mchana, mtoto wa kiume. Eti mimi Yanga. Unaongea mimi Yanga tena unaitamka Yanga umelewa. Na nyinyi Yanga leo mnaangalia watu wa kuwachukua, mnajidhalilisha, mnajishushia heshima. Mtu mmemchukua mtu kalewa ndwi, mimi Yanga. Chukueni kina Burna Boy waje perform hapo. Mnachukua watu walioishiwa. Watu ambao hawana mbele wala nyuma. Chukiranga naye naona yamemfika. Chukiranga yamemfika. Sasa kaenda kupasua baba TV masaa ya watu huko, ameambiwa alipwe. Ameambiwa alipe. Ameambiwa avilipe hivyo vitu. Swali linakuja, kama kweli Dynamo alikuwa akikupenda, maneno yangu ya siku zote, kama kweli Dynamo alikuwa anakupenda, anakupenda kweli, kwa nini asichukue dhamana kusema kwamba huyu ni mpenzi wangu, kafanya hivi kwa hasira, kwa sababu nimemchiti, nimemkosea, kakasirika, ngoja nitavilipa, si mpenzi wangu ndo karibu bwana, ngoja vilipe. Haya, unalipishwa wewe mtoto wa kike. Wewe ndio maana siku zote tunasema wewe ndio unalazimisha mapenzi. Wewe ndio unalazimisha mapenzi, wewe ndio unalazimisha upendwe. Dynamo hana habari na wewe. Huu ndio ukweli. Sasa nachokuambia sasa, utalipishwa, faini zimeshaanza sasa. Utalipishwa, utapigishwa faini na mikataba uliosaini, utaondoka hapo huna hata tairi la baisikeli, acha la gari, tairi la baisikeli utakuwa huna. Kwa sababu mapenzi yataisha, mapenzi kutakuwa hakuna. Utanuna, utakasirika, utafanya kazi kwa shingo upande, utafanya umenuna. Mwisho wa siku utakaa tu pale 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 pale, sijui mnaita nini, fotokopini, utakata huna mbele wala nyuma. Watu wanaendelea kukata. Ukifanya show watakata, usipofanya show watakata. Utaondoka pale na tairi la baisikeli mama. Huo ndio ukweli. Dynamo kashakula utamu na sasa unaanza kulipa hela sasa. Nalazimisha mapenzi na watu ambao muwezi. Cha pombe kalewa saa 6. Eti mi Yanga. Haya, we Yanga, uwe Yanga itakuwa nini? Mwenzio sasa hivi yuko Australia, ameenda Marekani, ameenda Australia. Harmonize Anapiga mpunga kufa mtu. Alafu muone Harmonize alivyo na hili sasa, anavyopendeza, ngozi inavutia. Wewe umekunja.